Ukraine yarejea huko India kutaka ufumbuzi kumaliza vita dhidi ya Urusi. Nini zaidi? Endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Ukraine imeendelea kutafuta wadau wa karibu na Urusi ama wenye mahusiano ya karibu na Urusi juu ya kumaliza vita vinavyoendelea kumaliza raia na wale wanajeshi kutoka mataifa ya nje na wale wa ndani ya Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine siku ya Jumatatu alisema Kiev inaitaka New Delhi ijihusishe zaidi katika kutafuta ufumbuzi wa vita kati yake na Urusi, na imemtaka waziri mkuu wa India Narendra Modi na maafisa wengine wa ngazi ya juu kuitembelea nchi hiyo. Emine Dzhaparova amekiambia kituo cha utangazaji cha CNBC TV katika mahojiano kuwa Kiev pia inatarajia India kuwakaribisha maafisa wa Ukraine kushiriki katika mkutano wa G20 na kuongeza mazungumzo ya kisiasa na Kiev. India inashikilia urais unaozunguka wa kundi la G20 mwaka huu na ni mwenyeji wa mkutano wa viongozi watakaofanyika mnamo mwezi Septemba. New Delhi haijakuwa mkosoaji wa Moscow kama nchi nyingine zinavyokosoa uvamizi wa Urusi huko Ukraine, na pia imeongeza ununuzi wa mafuta ya Urusi ikiwa ni uhai wa uchumi wake, wakati wengine wamekuwa wakinunua mafuta kidogo au kupiga marufuku. Dzhaparova ambaye yuko New Delhi kwa ziara ya siku 4 alimwambia mtangazaji, "Sisi tunaamini India italazimika kujihusisha na kuwasiliana juu ya suala la Ukraine kwa kiwango kikubwa zaidi. Tunaamini kuweka uzito zaidi kwa mdahalo wa kisiasa katika ngazi ya juu kabisa ni hatua ya kwanza kufikia hili. Rais wangu anaomba kuwa na mazungumzo ya simu na waziri mkuu. Tuna shauku ya kumkaribisha Kiev siku moja," alisema. Akizungumza na waandishi wa habari mapema siku ya jana, alisema India ni lazima iwe na msukumo katika kuhifadhi rasilimali zake ikiwemo nishati na vifaa vya ulinzi, huku akitahadharisha juu ya kuitegemea Urusi. India imeendelea kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa vita nchini Ukraine, wakati Modi akimwambia rais wa Urusi Vladimir Putin mwezi Septemba kuwa hivi sasa sio zama za vita. India pia imeboresha ununuzi wake wa mafuta ya Urusi ikitumia fursa ya unafuu wa juu wa bei ya mafuta kufuatia marufuku ya manunuzi ya mafuta yaliyowekwa na Umoja wa Ulaya. Russia, kama ilivyokuwa Umoja wa Usovieti kabla yake, imekuwa ni chanzo kikuu kwa India cha manunuzi ya silaha na vifaa vya ulinzi, na hivi sasa imefanya Russia ichukue nafasi ya Iraq kama ni muuzaji mkuu wa mafuta ghafi kwa India. Ikumbukwe India na Urusi ni miongoni mwa nchi zilizo katika umoja wa BRICS, umoja ambao unazikutanisha nchi hizi katika masuala yao ya kukuza uchumi wa kila upande. Lakini wataalamu wa mambo wanatazama pengine Ukraine inatumia washirika wa Urusi kutaka kumaliza vita huko nchini Ukraine. Lakini moja kati ya changamoto wanazokutana nazo ni pamoja na washirika hao kutoipinga Urusi katika vita huko nchini Ukraine zaidi ya kutoa ushauri tu. Hata hivyo, baadhi ya mataifa mengine kama vile China ni miongoni mwa mataifa ambayo yaliombwa na mataifa ya Magharibi kumaliza mzozo wa Urusi huko nchini Ukraine na kuhakikisha kwamba Urusi inaondoa majeshi yake katika ardhi ya Ukraine. Lakini sasa wapo huko India kumuomba waziri mkuu wa nchi hiyo azungumze na Vladimir Putin waweze kumaliza vita vinavyogharimu maisha ya watu huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni wakati sasa Ukraine inatazama washirika wa karibu wa Urusi ili vita viweze kumalizika mapema. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein.